Saa chache kabla ya uzinduzi rasmi wa ripoti ya BBI, makundi tofauti yanaendelea kutoa hisia tofauti kuhusu ripoti hiyo, huku wakiashiria kuwa watapigia upatu ripoti hiyo. Muungano wa walimu KUPPET unasema kuwa mapendekezo yao yalipewa kipaumbele katika ripoti hiyo.
To create a professional standards. That one is the import of an independent regulator. The work they are doing now to remove you from the register of the role of teachers that we feel should not be given to Teacher Service Commission. That is what we are saying.
Ripoti ya BBI ilitoa mapendekezo kuwa walimu wasiopita nusu ya wale waliopelekwa na tume ya kuwaajiri walimu kwa shule za bweni wanapaswa kutoka nje ya kaunti.
Salaries and Remuneration Commission ambayo imepewa mamlaka mingi sana, sio tu mamlaka ya kuadvise, yani ya kutoa ile busara, lakini sasa wamepewa ile mamlaka ya kudetermine ama kuamua mshahara ya mfanyikazi wa Kenya itakuwa ni kiwango gani.
Makundi ya wenye changamoto za kimaumbile pia hayajaachwa nyuma, kwani wanasema ripoti ya BBI haijawapa nafasi ifaavyo kuangazia matakwa yao, huku wakimtaka Rais Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuingilia kati ili kikundi hiki kimakinike katika kupigia ripoti hiyo upatu.
Kwa sababu kuna wale walikuwa wanapinga BBI kabla hata hatujaona BBI yenyewe, lakini BBI sasa hizi imekuja. Sasa nimeona wanasema sasa tutaunga BBI but tuko na masharti. Tumeambia wakuje bila masharti, wakuje waseme hii BBI is for Kenya, is for posterity, na tukisoma our country will move forward.
Aidha, sekta ya uchukuzi inalalama kwa kile wanasema ni kupewa mgongo na timu ya BBI, sekta hii ikiwa baadhi ya sekta iliyoathirika zaidi kutokana na janga la korona.
Us fighting BBI, we cannot fight BBI. Watu wa matatu tuko 100% ndani ya BBI. But, na narudia tena but, hatutakubali kunyanyaswa ndani ya serikali ambayo sisi tumeunda.
Kikundi cha vijana kinachojiita Kongamano la Mageuzi nacho kikisema kuwa mageuzi yanayopaniwa kuletwa na ripoti hii huenda yakarudisha nyuma jitihada zilizoafikiwa na katiba iliyoidhinishwa miaka 10 iliyopita.
Ukiangalia BBI ni kama nguvu za mwananchi zinachukuliwa zinapatiwa mwanasiasa.
Kikundi hiki kikidai kuwa mabadiliko haya sio kwa misingi ya kusaidia Wakenya bali kuzawadia wanasiasa. Martin Opio, K24 TV.